Kwa kawaida kategoria ya under 17 ni vigumu sana wachezaji kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mabadiliko ni kitu cha kawaida kwenye timu za vijana za chini ya umri huo. Lakini kubwa sisi tunaamini kwamba wao wana timu nzuri. Timu yao imeshiriki World Cup iliyopita. Kwa tunaamini imejiandaa vizuri. Na sisi tunajua kwamba tulishiriki World Cup ya nyuma yake. Tunatamani kurudi tena pale. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi. Na tumejiandaa kulingana na huo ugumu ambao tumeuona, ubora wa mpinzani wetu. Na naamini kabisa kwamba tuko tayari kwa ajili ya kukabiliana nao. Cha kwanza tunategemea kupata advantage nyumbani kwetu, na moja kati ya advantage ni kupata mashabiki wengi kiwanjani ambao watakuja kuisukuma timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, matarajio yangu kwamba Watanzania wengi na wenyewe pia wanafahamu kwamba wao wana nafasi kubwa katika huu mchezo. Kwa hiyo kikubwa kwao ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kuja kutusupport tufanye vizuri.
It's a very important match, and playing against Tanzania again within a year will not be an easy game, but we're going to push and we're going to work hard. We've played Tanzania before. We played against them last year, and as I said, it will not be an easy game playing against them again. It's not easy facing Tanzania because it's a team that we played against last year, and we beat them for us to qualify to the World Cup. So it's not going to be an easy game playing against them again. So we've got respect for them, but we're going to work hard as well. As a country, we have one same philosophy. So the players that we bring on board are players that adapt to the philosophy that we have as a country. So the game that we played against Tanzania, we have the same philosophy as a country, and even the new players are learning and adapting to the philosophy that we carry as under 17 girls.